New? What's new? Okay, mko kaskazini. Wasiliana na Captain Mayele. Mwambie ahakikishe usalama wa viongozi. Ehe. Rais hali kadhalika na mawaziri wote. Sihitaji usumbufu wa aina yoyote utokee. Naomba tusigombane tafadhali. Yaani tena usije ukasema vitu kama hivyo. Tena kwa nini ndege inataka kutua bila ruhusa yangu? Nasema kwa nini? Hivi unaona uko sawa? Na kwa nini ndege umepitisha anga ya 17? Inafanya nini kule? Mimi nilikwambia ipite anga ya 17. Vipi kuhusu Air Force One? Air Force One imepita reli namba 1. Haya, inatafuta nini pale? Haya, tuje kwenye Bombardier. Kwa nini Bombardier umeacha inatembelea matairi angani? Ona sasa, ona sasa. Eh? Ni nini hicho unafanya? Kwa nini haupo makini na kazi? Eh? Kwa nini upo makini? Hivi unataka uwe kama nani? Au unataka kuletewa mzungu? Mimi sikuelewi kabisa ya. Haiwezekani, haiwezekani ndege itembee anga la 100. Inafanya nini kule? Nilisema ipite anga namba 5. Kama nilivyosema. Tena umwambie captain ashuke na ngazi. Na rais mkamshusheni na parachuti. Ndege iko mbali sana. Haiwezekani anga la 200, 100. Kote huko kufanya nini? Mshusheni rais na parachuti. Fanyeni haraka. Tena captain, yes, ya, ndivyo ilivyo. Captain Morrison pale mwambie ashuke na ngazi. Huko ni mbali sana huko. Mnaweza mkapotelea kwa Mungu. Mtapotelea mawinguni huko, sisi tutawapata saa ngapi?
Jamani, mbona kaa nasikia Marekani mimi? Isije kaa natafuta watu wa kwenda nao Marekani. Mi hebu ngoja nimfuatilie huyu nijue anachoongea ni kitu gani. Maana mimi mwenyewe natamani sana kwenda Marekani.
Yaani hivi mko sawa kweli? Kama nilivyowaambia, mshusheni rais na parachuti na captain ashuke na ngazi, mko mbali sana. Hata kama ndio hiyo ni Marekani, mimi niko Tanzania au kwa sababu yaani sikilizeni niwaambie. Au kwa sababu yaani siku mbili tu hizi nimekuja Tanzania basi nimeanza kuniletea mambo ambayo sio. Vijana mnachosha sana.
Dada. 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 We dada. Sasa hizi.
Unasemaje? Salama.
Hey, jamani dadangu nimeanza kuita toka kule.
Ah, nisamehe sana. Niko online nazungumza na vijana wangu.
Basi samahani kama nitakuwa nimekukatisha maana mimi nilikuwa napita pale.
Bila samahani. Nenda kwenye point.
Jamani, mimi nilikuwa napita pale nikawa nimesikia kitu kama Marekani, yaani ni kwamba wanatafuta watu wakawapeleka Marekani au kitu gani, sijaelewa.
Unataka nini? Maana umekuta nipo kwenye bize zangu unaanza kuniuliza maswali ambayo sielewi.
Kwa kule nilikuwa nakuita lakini hata unisikilizi.
Huku unasemaje?
Aha, mimi wakati napita pale nikawa nimesikia umesema kama vile Marekani, nikajua kwamba unatafuta watu wa kwenda nao Marekani. Kwa hiyo nikasema sio mbaya, ngoja nimfuate udada, huenda na mimi anaweza akanipeleka maana napenda kweli nifike Marekani siku moja.
Okay, nenda kwenye point.
Yaani mimi pointi yangu ni kwamba nifike tu Marekani, yani niende Marekani nikafanya hata kazi tu za ndani, ila ili mradi nifike Marekani.
Nauli unayo?
Sina.
Vipi kuhusu visa?
Sina.
Kitambulisho chochote?
Sina.
Kitambulisho basi hata cha kuhamia nchi nyingine.
Sina.
Ah. Unajua kusoma na kuandika?
Ndio.
Vipi kuhusu kuongea Kiingereza?
Sijui.
Okay. Kwa unataka kwenda Marekani?
Ndio, nataka kwenda Marekani.
Una kipaji chochote?
Mimi sina kipaji chochote, labda tu. Kwani kulia kama mbwa nacho si ni kipaji?
Unasemaje?
Kulia kama mbwa nacho si ni kipaji, yaani nakuwa nalia hivyo yani.
Mbwa ndo analia hivyo?
Ndio analia hivyo.
Huko ni kubweka au ni kulia? Hebu lia tena. Tena. Huko ndo kulia au kubweka? Basi sijaelewa.
Kubweka.
Kubweka. Oh, hebu fanya kwa mara ya mwisho. Ah, sasa samahani sana. Hakijani interest. Na kwenye ndege yangu waga hawaingii mbwa pekee.
Yaani mdada anaonekana ana maringo, ana maringo kaa nini? Au nimelia vibaya? Lakini hiki si ni kipaji.